Gilly Bonny Online TV.
Kiwanja namba 2 hiki ambacho
Wewe useme kiwanja cha polisi, wewe sema tulipo hapa ni wapi?
okay. Sasa kiwanja hiki namba 2 kinaanza kuanzia kule mbele kidogo,
Alafu mbona unamnong'oneza sauti? Kiwanja namba 2.
kinaanza kuanzia mbele kidogo, alafu kitakuja mpaka pale na, no, pale panapopakana na polisi.
Mbele kidogo ni wapi? Twende.
Nadhani tuende tutaona.
Leo kuna eneo nalo kabidhi na kuweka maeneo ya kwamba ile eneo linatoka, mliweka mawe.
Kwenye ramani kipindi wanapima kulikuwa na mawe.
Siongelee kwenye ramani sasa hivi.
Sasa hivi tumegonga pini nondo kwa ajili ya kuweka
Kwa nini mnaweka nondo badala ya kuweka mawe?
tumeweka nondo.
Aya, mna masaa mawili. Nikitoka hapa nije nikirudi nikute kuna mawe.
Okay, sawa. Ndo.
Jiweka alama hapa.
Hapa. Hapana.
Kosa kidogo.
Mwenyekiti upo kumbe? Kwa hiyo tunatoka hapa.
Sasa hapa ni wapi? Ni barabarani ni wapi?
Hapa ni ndo kiwanja kinapoanzia. Ina maana barabara no, hii kwa jinsi walivyoendeleza ndo barabara itakuwa inaonekana hapa.
Kwa kiwanja kinaanzia barabarani.
Lakini kwa mujibu wa ramani barabara hii kwa upande wa ndio.
Okay, mnavyofanya resurvey mnaangalia nini?
Hii sorry survey. Hii hapa ni ramani upimaji ambao umefanyika sasa.
Imefanyika lini?
Ulifanyika 2005. 2005.
Kwa hiyo mlivyokuja kuangalia sasa hivi mkakuta hali iko hivi, mkaamua kuacha hivi.
Ndio. Kwa sababu haturuhusiwi kubadilisha ramani. Yaani kuna sheria zinazotakiwa zifanyike kabla ya kubadilisha ramani.
Moja wapo. Ofisini kwenu hamna mpango miji?
Moja wapo wapo.
Kwa nini hawajashirikishwa?
Kwa sababu sasa hivi ramani itakiwa kubadilishwa ni mpaka sasa mipango miji na wao waandae ramani yao ya upima, yani ya mipango miji. Tunasema town plan.
Ndio nasema hawapo ofisini.
Wapo.
Ni shilingi ngapi kutoka kwenye ofisi yenu kwenda kwenye ofisi yao?
Hamna gharama.
Kwa hiyo wewe unakuja kuweka pini katikati ya barabara. Alafu nategemea anyway, tusiendelee.
Yaani mheshimiwa, nilichokifanya hapa, nimefuata ule upimaji uliofanyika kipindi cha nyuma.
Ni akili tu ya kawaida. Ndio nasemaga nyinyi sijui yani mnazaliwa kwenye dunia wapi. Ni akili tu ya kawaida. Hapa ni barabarani, watu wanaenda kanisani. Na umeona wameshatengeneza nini? Barabara.
Barabara ndio.
Kwenye ujenzi tuna mambo mawili. Tuna ramani iliyotengenezwa kabla ya kujengwa, alafu tunapima jinsi ilivyojengwa.
Ndio.
Inawezekana kuna mlango nimehamisha au kuna dirisha nimehamisha. Unachukua ule mchoro wa jinsi ulivyojengwa, ndio unaona kwamba sasa hapa ndipo nilipo. This is existing house. Kwa wewe umekuja huku unagonga tu akili yako nga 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 barabarani.
Sijatumia.
Ndio maana hapa sasa nimekupa masaa mawili uweke jiwe, unakuja kuliweka hapa.
Nikiambiwa niweke jiwe nitafuata kulingana na kufuata ramani, itabidi niweke hapa.
Ndio nakwambia unakuja kuweka hapa. Maana yake sasa wewe unatengeneza mlango kuweka kwenye ramani ya zamani kwa wakati nyumba haijajengwa, mlango umetolewa.
Ni
Si ni hasara? Yaani maana yake mnachokifanya hapa ni kuendeleza tu migogoro ile ile. Yaani kama vile mliziki hivi. Yaani kuwepo na amani nyinyi yani. Kwa sababu ukitakiwa kusema kwamba barabara ilivyo. Tumekuta barabara inapita na barabara yenyewe inaenda kanisani kwa baba askofu kwenye kanisa ambalo tumelipa eneo. Maana yake mngetafuta tu adjustment ya kwamba kutoka hapa tunasogea mita kadhaa, hii barabara itaendelea kufanya nini? Kutumika. Although tunajua eneo linaanzia hapa kwa mujibu wa ramani, lakini tumeweka eneo hili ili kuonyesha kwamba hii ni barabara, tumeacha kama korido ya barabara ilivyotanuka.
ndio.
Kesi inaisha.
Ndio. Lakini namba ni
Wewe una muda gani pale?
tangu 2017.
Ndio muda gani?
Almost miaka 8.
Miaka 8. Kwa migogoro ya jiji ni sehemu yake. Na ule ujenzi wa ovyo ovyo unaofanyika ni kwa akili hii ni sawa. Yaani kwa akili hii na mpango mji wa Arusha unavyokaa kwenye jiji lenu, nimekuelewa. Kumbe ni wewe ndio sawa.
Ndio. Hapana bosi. Yaani iko hivi. Kwa nini sikubadilisha kutoka hii pini kupeleka kule? Kwa sababu najua hati sasa hivi imeandaliwa kwa vipimo hivi.
Ni hivi, vipimo ni hivi.
Ndio.
Tunatengeneza kuondoa hati iko hivyo.
Ndio.
Lakini hauwezi kuweka hivi. Nimekwambia sasa hivi nakupa masaa mawili uweke jiwe, sio pini.
Maana yake njoo uweke jiwe hapa basi, alafu watu wakikukuta waone kama una akili timamu. Tunaenda mpaka wapi?
Tunaenda mpaka ile nanili, nadhani ile jengo lao kwa nyuma.
Aya, mmeshawataarifu.
Walikuwepo wakati tunaweka.
Wako wapi? Tuma mtu akawaite. Wajue ile eneo sio lao kuanzia sasa hivi. Tuma mtu akaite.
Walikuwepo tulikuwa nao.
Uliwataarifa mahali waliona.
Walikuwepo tulikuwa nao na walishataarifiwa.
Sasa anatakiwa kuja.
No?
Bwana, habari yako?
Salama City manager.
Wewe ni nani? Site manager.
Ndio.
Eneo lenu mnajua linaishia wapi?
Ndio tulikuwa na jamaa wametuonyesha kwamba ni mwisho hapa.
Sio jamaa. Kwa hiyo nyinyi hamjafahamiana.
Hatujafahamiana.
Kwa hiyo kakubali tu akakwambia ni
Kwa sababu sisi wametusikiza tu kwamba kule kuna
kwa ni leo.
ni leo ndio tumekuja hapa kuja kuhakikisha ni wapi.
Wewe ulikuja lini?
Hii kazi naelewa maana.
Mimi mwenyewe hii kazi mimi ambayo nje nifanye leo.
Kwa hiyo umekuja leo.
No. Yaani leo ndo nimepewa kuja kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Maandalizi yamekamilika lini?
Maandalizi yalishaanza muda mrefu.
Tangu tuliposema mpaka hatua ya Baba Askofu, hati imekamilika wiki iliyopita.
Ndio ni Alhamisi.
Leo ni Alhamisi. Kamishna kasaini hati wiki iliyopita. Kwa leo Alhamisi hata hamjaonana na wenzenu. Kwa umefika saa ngapi hapa? Kwa nisingesema nakuja ukabidhi, manake mngempa tu Baba Askofu hati, mambo yameisha, alafu baadaye yeye aanze tena kujieleza kwa polisi. Mgogoro mwingine tena. Yaani amani wala hata Baba Askofu mbona unatuombea basi iwe ni amani endelevu.
Niombe mwende jama chini sasa. Miongozo ipo, kazi zipo.
Kwa sababu amani watu hawaitaki.
Utendaji
Yaani na ndio maana mimi ningesema Baba Askofu kila siku nawaambia huku kwetu huku serikalini kuna watu wapo pamoja na maelekezo yote ya viongozi wetu wakuu wala hata hawaelewi. Fikiria hili jambo limechukua miaka mingapi?
30
Miaka 30 jambo aliishi. Na yawezekana lingeisha kama hawa watu wangetumia tu utaalamu wao na kuwa na utashi mzuri. Lakini hawakutaka liishe. Na hata sasa yangekuwa ni mamlaka yao wangehakikisha alifanya nini?
fanyike.
Maana unataka kutengeneza mgogoro na mgogoro ionekane kama kuna jambo. Bana, wewe ndio state manager. Kwa mujibu wa ramani, kuanzia kwenye hii pini utasaka na ile pini nyingine mlioiona. Hilo eneo sio la kwenu.
Sawa
Yaani hilo eneo sio la effective kuanzia sasa hivi.
sawa.
Manake haya magari yote mliopaki huku tafuteni sehemu ya kupaki. Kama yanabaki hapo mnalipa kodi kwa Baba Askofu.
Asante Mungu.
Hilo lazima lijulikane kabisa. Na nyinyi
Ndio boss.
hizi story hizi achaneni nazo za kuwa mnafanya kazi kama vile mimi nimeelewa.
Samko.
Umesoma chuo gani?
Ardhi Morogoro.
Morogoro.
Ndio.
Na form 5, form 6 unasoma wapi?
Same Sekondari.
Same.
Ndio.
Na form 1, form 4?
Form 1, form 4 nilisoma Moshono, nikasoma na shule nyingine inaitwa Inywetu.
Nchi gani ushawahi kutembelea wewe kama mtu ardhi?
Hapana, hamna.
Bado.
Tanzania tu peke yake.
Ni Tanzania tu, na tunategemea maajabu kutoka kwako. Ndio maana mji uko ovyo, haujapangika huo. So moja ya kitu ambacho mkuu wa wilaya na mheshimiwa mstahiki meya, responsibility za kupanga jiji la Arusha iko mikononi mwenu. Wewe pale kwenye halmashauri una mwenyekiti wa kamati ya mipango miji. Wewe ukiwa mwenyekiti wa fedha, yeye mwenyekiti wa mipango miji. Lazima mji upangwe. Jana Baba Askofu imeenda kule wanaita Terati. Yaani palivyokaa nikajiuliza hivi kweli tuna maafisa ardhi kweli? Sasa namuuliza mstahiki meya anakwambia mbona huku nafuu? Yaani
Kule kuzuri sana.
lakini watu hawa wako halmashauri ni wa kwenu. Yaani sisi tungeanza kufanya kazi kila mtu usiku na mchana anaitumikia kazi yake kwa mimi nimewambia Biblia inasema ole wake afanyaye kazi kwa mikono milegevu, mtahukumiwa jamani. Yaani uzembe na wenyewe ni adhabu mbele za macho ya nani? Sasa wewe niambie, unakuja kuweka pini tena leo asubuhi. Maana yake mmeshafanya procedure zote, mmeshagawa kiwanja, mmeshajua siku ya mita ngapi zinaondoka, hati imeshasainiwa. Nyinyi mmekaa ofisini tu. Nisingesema naenda mwenyewe physically, tungefanya nini leo?
Alafu na wenzenu polisi hata hamjawaambia. Kwanza polisi inabidi mwashukuru sana na kanisa. Mmekaa kwenye maisha ya neema ya kanisa. Na sijui kama kukaa kwenye hii ardhi mmechukua, kama mlikuwa mnaendelea kula rushwa na mko kwenye ardhi ya kanisa, moto wake ni mara mbili zaidi unajua. Sababu jengo la polisi liko kwenye ardhi ya kanisa alafu linakula rushwa. Mtakuwa na hali mbaya sana huko mbinguni. Na mimi nitasema baba, nilikuwepo na nilisoma habari zao hao mabwana. Kwa hiyo kama mna eneo huku, mna magari, mtayaweka kwa hisani ya kanisa ama mtalipa kwa egesho kama mnavyolipa upande mwingine. Ili eneo sio la kwenu. Eneo mlobaki nalo na lenyewe tunashukuru kanisa, mmebaki nalo kwa sababu ya upendo wa kanisa. Kwa sababu ardhi yote hii ilikuwa ni mali ya nini? Ya kanisa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wala hata hamna sababu ya kunungunika, ni kufurahi tu kwamba wenye mali wamerudishiwa mali yao, na kile tulichobaki nacho ni sehemu ya upendo wa wenye mali. Baba Askofu, mimi na mambo mawili. Moja, nimeongozana na viongozi wenzangu nikiwa na mkuu wetu wa wilaya ambaye kwa kweli amekuwa msingi mkubwa sana wa mimi kupata taarifa sahihi juu ya jambo la ile eneo. Nisingekuwa na taarifa za kutosha kama mkuu wa wilaya asingekuwa na taarifa za kutosha. Naomba nimshukuru sana kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya. Lakini pia nimeambatana na Mheshimiwa Meya pamoja na kaka yangu diwani mmoja. Hawa ni viongozi wetu wa halmashauri ya jiji. Kwa kuwepo kwao hawa ni simbo ya kwamba jiji limeungana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI kutimiza ile azima na kiu ya kanisa ya muda mrefu takriban miaka 30. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana. Lakini tuko na mtendaji mkurugenzi wetu pamoja na dasi ambao pia wamefanya kazi kubwa. Jambo hili huwa nasema siku zote, viongozi wetu wakubwa wanachohitaji ni kupewa taarifa sahihi. Shida tulionao sisi wasaidizi huwa tunawapa viongozi wetu taarifa zingine sio sahihi, zingine kwa matakwa yetu, na mwisho wa siku wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini katika hili tuna kila sababu ya kuwashukuru mkuu wa wilaya pamoja na timu yake ya halmashauri ya jiji kwa kutupa taarifa sahihi. Kwa sababu mimi nikipata taarifa na mimi nazibeba napeleka kwa bosi wangu ambaye ni Waziri Mchengerwa. Na Waziri Mchengerwa ni mambo mawili makubwa niliyomwambia. La kwanza nilimwambia tusikubali kula sadaka ambayo ni pesa ya madhabahu ambayo sisi hatuna kibali hicho. Maandiko yanasema katika zile kabila iko kabila iliyoandikiwa kula madhabahuni. Nikamwambia mzee, sisi hatuko kwenye hiyo kabila ya kula wapi? Madhabahuni. Wale waliambiwa wasifanye kazi, wabaki na kazi hiyo moja tu. Si huku tunapiga siasa au tunapiga nini, kwa hiyo sio hela yetu ile. Lakini la pili nikamwambia Mheshimiwa Rais Samia amekuwa kiongozi wa maliziano, kiongozi wa kutafuta pande zote zikae pamoja, kuondoa maumivu na manunguniko. Kwa nini kanisa Katoliki Arusha linalia juu ya ardhi yake? Na kwa kweli Baba Askofu, nilimpitisha kidogo kaka yangu Mchengerwa katika maandiko matakatifu juu ya ardhi inapolia. Kaambia tunakosa baraka hapa. Tunajikuta tunafanya kila jambo halina kibali, kumbe ardhi inafanya nini? Inalia. Kwa hiyo ni vyema tukaruhusu ili damu ile iliyomwagika isimwagike kwetu, bali iwekwe damu ya Yesu itakayosema kwa niaba ya kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa kwa kulibeba jambo hili kwa uzito mkubwa. Haikuwa kazi rahisi. Baba Askofu, nakumbuka siku ulivyokuja pale ofisini kwangu tukiwa na baba yetu
Pengo.
Kardinali Pengo, ulinieleza kwa kina na tukawa tumemuita mkurugenzi wa kipindi kile, lakini niliona uzito wa jambo na nikaona umuhimu wa kumfikishia waziri wangu Waziri Mchengerwa. Na Waziri Mchengerwa kwa uzito huo akalifikisha kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais alivyolipata akalielewa, akatoa yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alikuja kuyasema. Maelekezo ya kwanza ni kurudisha milioni 500 ambazo kanisa ilizitumia kulinunua eneo lao.
Sababu hii ni muhimu sana kwamba eneo lilikuwa la kanisa, alafu serikali ikatoa eneo la kanisa, alafu baadaye wakapatikana watu wakatoa maelekezo kanisa inunue eneo. Na mimi moja ya jambo nililokuja kulielewa baadaye ni kwamba baba askofu, mlichukua milioni 300 zilikuwa za ujenzi. Kwa kama kuna waumini walikuwa wanaona kwa nini ujenzi umesimama, kumbe ni matokeo ya fedha milioni 300 zilizochukuliwa kwenye ujenzi wa kanisa Cathedral, ukapelekwa kwenda kulipia nini? Kiwanja ambacho ni kiwanja cha kanisa. La pili ni milioni 200 mlizochukua kwenye vigango na kuchangisha kule ili ipatikane ikamilike milioni mia ngapi?
500.
Daktari Samia Suluhu Hassan karudisha fedha za kanisa, hataki ugomvi na kanisa.
Mungu ambariki huyo mama
Na waliokuwa wanamgombanisha na kanisa, yeye anajua hatua za kufanya nini, za kuchukua. Lakini katoa maelekezo kupitia kwa waziri wetu Mchengerwa, fedha za kanisa Katoliki milioni 500 zilizochangwa na waumini wadogo na wakubwa kwa ajili ya kujenga kanisa zirudi zifanye kazi ya ujenzi wa kanisa, nyumba ya nani?
ya Mungu.
Na baba askofu, naomba nikukabidhi nyaraka inayoonyesha fedha milioni 500 kurudishwa kwa kanisa Katoliki. Kwa hiyo nitaka kusema fedha zilizokuwa zinachangwa na waumini wa kanisa Katoliki jimbo letu la Arusha kwa ajili ya kujenga kanisa, walilazimika kuzitumia viongozi wetu kwa ajili ya kununua eneo la kanisa. Si Kiswahili chake kinaeleweka? Nataka ieleweke ili watu mjue ya kwamba kuna mambo yanafanyika sio maelekezo ya viongozi wetu wakuu, ni watu tu wanakaa wanatengeneza mambo yao na kuyafanya mambo yaonekane tofauti na jinsi ambavyo walisio ulivyokuwa. Eneo hili lote tuliokuwa nalo hapa lilikuwa mali ya kanisa Katoliki, ikiwemo pamoja na eneo la shule lile. Kanisa Katoliki likatoa eneo, serikali ikachukua lile eneo. Lakini walipofika hatua wanaomba eneo kwa ajili ya kukamilisha na kuweka parking kwa ajili ya kumwabudu Bwana, wakaambiwa lazima walipie, na ndio pressure iliyokuwepo ni kubwa. Na kama mnakumbuka, wakati tumekutana na Mheshimiwa Rais pale katika kumbukizi ya mzee wetu Sokoine, nilimwambia mama, tunaomba sikio lako angalau utusikie watu wa Arusha. Kumbe wakati huo unakuja kukaa na baba askofu, baba askofu ameshapigwa pressure kwamba lazima ulipie hela, usipolipia hela eneo linachukuliwa. Tena nafikiri kuna kama neno kaliongezeka kwamba anayekuja huyo ndo litaondoka kabisa, kwa sababu nimepatapata za kwenye kapeti. Wakalazimika kufanya nini? Kwa hiyo milioni 300 zilikuwa ni michango ya waumini kwa ajili ya ujenzi wa cathedral, kanisa letu la Jimbo Kuu Katoliki hapa Arusha. Lakini milioni 200 ilikuwa ni fedha iliyopatikana kutoka kwenye vigango. Baba Askofu ilibidi ahangaike na kamati ya ujenzi kutafuta tafuta sehemu angalau ikamilike milioni mia ngapi? 500. Hiyo fedha ndio ikalipwa kwenye halmashauri ya jiji la Arusha. Na kwa kweli siku hiyo alivyokuja ofisini Baba Askofu akiwa na Baba Kardinali Pengo, aliyesema maneno akiwa na huzuni kubwa ya kwamba inakuwaje jambo hili linafanyika na wanaotufanyia hao ni viongozi wa kwetu. Maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa sahihi kutoka kwenye msaada mkubwa uliofanywa na mkuu wangu wa wilaya na timu nzima iliyokuwa na nia njema, ikaniwezesha na mimi mkuu wa mkoa kuwa na taarifa sahihi. Mheshimiwa Rais amesema fedha iliyotolewa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa Katoliki, kathedro yetu hii hapa Jimbo Kuu Arusha, irudishwe yote bila hata 100 kufanya nini? Kuchukuliwa. Na fedha hiyo nimewaonyesha hapa, tumeirudisha, na hii ni nyaraka, na baba askofu atasema uthibitisho kama hiyo pesa ameipata au hajafanya nini. Kama hajaipata, mimi napiga spana watu wangu hapa hapa, na polisi ni hapa, wanabaki hapa, siondoki nao. Kwake yeye atatuombea msamaha, kwangu mimi ni sheria inachukua nini? Maelekezo ya rais ni sheria. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais akaelekeza ya kwamba lile eneo ambalo kanisa limeliomba kwa ajili ya kutanua na kuendelea na shughuli zake za ibada, wapate sehemu nzuri ya parking, waumini waje wakimtukuza Bwana kwa uhuru mkubwa, eneo lote lililoombwa na kanisa, kanisa likabidhiwe. Maelekezo hayo aliyatoa waziri wetu Mchengerwa kwenye mkutano pale Kilombero, na mimi kama askari namba 1 wa mkoa wa Arusha ni kukimbizana Kama vile ambavyo neno lilikuwa likitamka, Roho Mtakatifu alikuwepo kama fundi stadi akihakikisha uumbaji unakamilika. Ndio kazi niliyoifanya Baba Askofu. Neno limetamkwa na waziri wangu Mchengerwa, mimi nimekimbia kama Roho Mtakatifu alivyokuwa anasikia neno, na ikawe nuru na ikawepo. Baba Askofu, ikawepo hati na hati hii hapa.
Asante.
Baba Askofu, mbona hata utabasamu?
Ana hakiki kwanza.
Na eneo ambalo kanisa tumelikabidhi lina ukubwa wa square mita 7503. Ambalo eneo lote ni mali ya nini? Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, polisi mlioko na magari yenu, nyinyi ni wapangaji na mnatakiwa kulipa kodi kwa kanisa.
Amen.
Na kanisa litakapohitaji kupanua na kufanya mambo, manake mtafute sehemu ya kuweka magari.
Yeah.
Na nimewambia Baba Askofu, kukaa kwenye ardhi ya kanisa na mkabainika mnakula rushwa, moto wake ni mara mbili zaidi. Kwa kipande mlichonacho polisi ni kipande cha kilichotolewa na kanisa kwa ajili ya kusapoti shughuli za maendeleo ya. Kwa hiyo muheshimu ya kwamba kila mnapokanyaga hapa polisi ni sento, si ndio? Mkumbuke ya kwamba hii mali mliopo ni ardhi iliyotolewa na kanisa kama sadaka. Kwa hiyo chochote mnachokifanya basi mkifanye katika kutenda nini? Kwa Baba Askofu, kwangu mimi nilikuwa ni hayo mambo mawili ambayo nilielekezwa na waziri wangu Mchengerwa, ambaye Waziri Mchengerwa aliyatoa maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu, nikuhakikishie Baba Askofu, unaona upendo wake wa dhati na anavyoumia pale ambapo watu hawatendewi haki. Amekuwa kiongozi wa kupatanisha na kusuluhisha na hataki mali ya dhuluma, kama alivyoelekeza kwenye kamati teule inayofanya kazi ya kufanya mapitio ya sheria za kodi. Ndivyo ambavyo wimbo wake umekuwa kila siku ya kwamba mali yoyote ya dhuluma, kodi yoyote ya dhuluma, serikali yake haiko tayari kuipokea. Na ndio maana kapata taarifa sahihi, kaamua kurudisha. Sio jambo rahisi ndugu wananchi, pesa iliyochukuliwa na serikali ikarudishwa kwa kaulio, huwa ikienda haifai nini, lakini kwa hofu ya Mungu alionao Daktari Samia, kwa kupata ukweli kupitia kwa waziri wetu Mchengerwa, kwa taarifa ambazo alizipata kwenye mkoa wetu, pesa hiyo imerudi yote.
Amina.
La pili, ilikuwa rahisi kusema basi hilo eneo Baba Askofu, basi tumerudisha fedha, kwa hiyo liacheni. Karudisha na eneo square mita 7503, takribani heka 2 kasoro zimerudi kwa kazi ya kanisa. Tunawatakia kila laheri waumini na muendelee kuwa na imani na michango mnayoitoa. Baba Askofu alitumia katika kupambana kupata eneo ili eneo lipatikane kwa ajili ya kuendeleza kanisa. Na masikitiko yangu pale hata Baba Askofu alivyotoa ile fedha milioni 500, hata hati hawakumtengenezea. Walimpiga pressure atoe fedha, katoa pesa na hati yenyewe akamnyima. Manake inawezekana sauti ya Mungu isingetoka ikapaa mpaka kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa nchi ya Tanzania kwa Daktari Samia, yawezekana na hela ingeenda na eneo isingefanya nini. Lakini tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kutufungulia ukurasa mpya. Baba, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na kwa niaba ya watendaji wa mkoa waliofanya hayo, naomba radhi na nakuhakikishia hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe katika mkoa huu mpaka haki ya kila mwananchi, hata kama hajasoma, ipatikane. Hicho ndio kiapo nilichokula na ndicho nachomwomba Mwenyezi Mungu anisaidie niendelee kuwa mtumishi, na kila siku namwambia Mungu nisaidie napoingia ofisini, yule uliyemtuma aje kwenye ile ofisi apate nafasi ya kusikika.
Amina.
Na kama umempa nafasi ya kufikia kwenye ofisi, maanake una ujumbe unataka afanye nini aupate. Tuendelee kumwombea Daktari Samia kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya, ili aendelee kusikia mengi zaidi yanayofanyika katika nchi yetu, na yale ambayo hajakaa vizuri ayaweke vizuri, ili watu waweze kuwa na amani na kufurahia taifa lao.
Amina.
Ni hayo tu Baba Askofu, sina mengi ya kusema, lakini ninakushukuru pia na wewe kwa uvumilivu. Jambo hili limekaa miaka 30 kanisa likiwa linaomba Lakini Mungu alipanga lihitimishwe na Daktari Samia Suluhu Hassan, tena kwa nguvu kubwa ya kuonyesha uaminifu wake kwa kanisa Katoliki na kwa waumini wote wa madhehebu mbalimbali walioko Tanzania, ya kwamba yeye ni mtumishi wa wote na anaposikia jambo halijakaa sawa yuko tayari kuliweka sawa kwa manufaa ya wananchi wake anaowaongoza. Tuendelee kumwombea rais wetu mpendwa azidi kuwa na afya njema na azidi kuwa sikio la wengi. Na sisi watumishi wasaidizi wake mtuombee. Tumekuwa wapambe mno, tunajipendekeza mpaka tunasahau ya kwamba hii kazi tutahesabiwa na Mungu. Na wakati mwingine unaweza kumficha kiongozi, lakini kumbe Mungu anafanya nini? Anakuona. Tuwe na hofu ya Mungu katika nafasi zetu ili tuweze kutenda haki na hatimaye taifa liweze kustawi. Ni hayo tu, Baba Askofu.
Mkuu wa mkoa ndugu yetu Paul Makonda na viongozi wa ngazi mbalimbali na wote mliokuwa hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyosema mkuu wa mkoa hapa ni kweli kabisa kwamba tumehangaika kwa kweli, hata kwenye ile faili la kuhusu jambo hili tangu Askofu Lukanima alipopeleka maombi mpaka leo ndiyo tunapata jibu ambalo linaeleweka. Serikali inayotambua kilio cha wadau wake katika maendeleo. Tumpongeze Mwenyezi Mungu na viongozi wetu wote. Ni kweli fedha ilirudishwa na ilikuwa ni kinyang'anyiro kikubwa kwamba kuna maneno hela ikishaingia kule BOT hairudi, lakini kasema haiwezekani. Kama kuna rais ambaye anasikia zitarudi tu, kwa sababu ni binadamu, hakuna sheria ambayo haina mbadala wake. Na kweli alipofikishwa sauti hiyo, na bila kuyasema mengine hapa, si tu kwamba nimepitia uongozi unaoeleweka, hata pia wa ndani kabisa kumfikisha rais kilio chetu kuhusu hiyo fedha. Basi kwa bahati amesikia na amejibu. Fedha hiyo imerudi yote kwenye akaunti ya jimbo ilikotoka, akaunti ile ile. Kwa hiyo kazi ya ujenzi inaendelea, tukimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha watu kusikia sauti hiyo na kuchukua majukumu ya kufanya maamuzi ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa jamii. Na kuhusu eneo hili, ni kweli tangu kitambo ni eneo ambalo lilikuwa na kanisa, shule ikataifishwa na serikali ili jamii ipate baraka kwa shule hiyo. Lakini pia kwa upande wa polisi tukatoa eneo hilo vile vile kwa ajili ya jamii. Sasa cha ajabu ni kwamba pale nilipoambiwa tulipe fedha hizo, nikauliza jamani, tunafanya kwa sababu gani tena? Basi ni msokoto ambao sio mzuri sana. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia hatima hii, na Wakristo walikuwa wananiuliza kwa nini kanisa haliishi. Hata leo nimeulizwa vile vile kwamba kwa nini kanisa haliishi. Ni kwa sababu ya wananchi wananyanyasa wananchi wenzao. Huo ndio binafsi ambao miaka yote ya uhuru tunashindwa kuendelea kwa usahihi kwa sababu ya viongozi ambao wanakula rushwa, wanaopotosha hukumu. Kwa kuwa wameketi kwenye viti vya hukumu, hawajali haki za Mungu wala za watu. Matokeo yake tunabaki ni nchi isiyoendelea, kwa sababu baada ya uhuru tuliambiwa umoja, kazi na maendeleo. Tukabeza waliongea lugha hiyo, tukaona ubinafsi ndio maana zaidi. Sasa matokeo ndio haya, tunavuna jambo ambalo kwa kweli ni kazi yetu sisi, sio Waarabu, sio wakoloni, ni sisi wenyewe tunamalizana. Na huu ni mfano hai kabisa. Naomba tujifunze kwa jambo hili. Maendeleo ya Watanzania yatatokana na Watanzania wenyewe, lakini tujisafishe ubinafsi, ubabe, ulafi. Waliotafuta hizo fedha si maskini, sio maskini kabisa, wameajiriwa kusimamia haki, lakini matokeo ya ubinafsi ndio haya, na sio hapa tu, mahali pengi tu tunapata shida kwa sababu ya kutojali sheria, kutomjali Mungu, kutojali maendeleo ya wote kwa pamoja, hata mpaka kwenye taasisi ya kanisa kwamba hawa kazi yao ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa nini tunatumia tena hao kwa nyanyasa? Basi namshukuru mkuu wa mkoa kufikisha sauti ya rais kwenye eneo letu, na waamini waendelee kuwa na imani kwamba askofu ajala ile pesa yao iko salama na eneo hili linarudishwa kwetu. Basi tunatakia baraka za Mwenyezi Mungu, hii kazi ambayo imeshaanza hapa ikamilishwe. Nataka niweke mpaka sawa sawa wa kuonekana. Sasa hizi alama ziko wapi? Hii moja tu, nyingine iko wapi?
Mwishoni kabisa tuweke kamba tuone kwa macho.
Kabisa.
Tuweka kamba tuone kumbe mpaka ndio hapa, ili tuweke ukuta mara moja tuingie kazini. Mapema kabisa. Weka kamba, weka ukuta. Na jambo hilo ni muhimu sana sana kwa sababu ya ulafi huu. Ni lazima ukomeshwe. Maumivu ya miaka mingi, miaka 30, hebu fikiria. Yaani unakuwa ni unaomba mali yako, alafu unauziwa mali yako. Hiyo ni haki kweli? Sio haki. Taifa ambalo linajali haki. Na hiyo haki kwenye familia, kwenye jumuiya, kwenye makazi yetu, tutembeze haki, tutakuwa na maendeleo ya kweli. Ukishavuruga haki, Mungu anakushughulikia. Na serikali yetu inapofanya namna hii, basi inapata marks nzuri tu, excellent, kwa sababu ya kazi ya kunyosha mambo vizuri. Nashukuru sana mkuu wa mkoa, salamu zangu kwa rais, nitaandika barua nikuletee umpelekee, na pia kwa wewe mwenyewe kwa kweli kwa kusimamia, na mkuu wa wilaya na wote viongozi wa ngazi walioshirikishwa na kutoa ushirikiano wao. Asanteni sana. Mungu aonekane katika maisha yetu na utume wetu. Tunashukuru sana. Asante sana. Mheshimiwa, hii ilikuwa kwenye ofisi yangu hii bahasha.
Ndio.
Sio kwa ajili ya hii shughuli, hapana. Huu ni mwaliko mwingine tofauti kabisa. Nikupatia ama nipe msaidizi wako?
Sawa, nipatie tu baba.
Asante sana.
Asante sana.
Iko salama, haina shida.
Asante. Asante sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mary Sixbert Tesha, ni katibu wa parokia hii ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Naloweza kusema kwanza, naanza kwanza na Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kutusikiliza, kusikia wito wetu na kusikia maombi yetu, tukaweza kupata hili eneo. Pili, naendelea kumshukuru Mama Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupata huu ujumbe kwa viongozi wetu wa mkoa, akiwepo kijana wetu Paul Makonda, alienda kuongea naye na huyu mama akaweza kutusikiliza. Naomba tuendelee kumshukuru sana, naomba tumpongeze kwanza mama. Alafu baada ya hapo tunashukuru kwa vile tumeshapata hili eneo. Naona kazi yetu ya ujenzi itaendelea vizuri kwa sababu tulikuwa na nafasi finyo. Kanisa limejengwa mahali ambapo pamebanwa kabisa, hata mahali pa parking hakuna. Lakini sasa hivi naamini Baba Askofu yuko hapa, ameshatuambia kwamba kazi itaendelea. Naamini kazi itaendelea. Waamini tuendelee kumpongeza pia Baba Askofu wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.